Hatuwezi kuongea siasa bila uchumi. Siwezi kuja kuhutubia tu hapa bila kuongelea uchumi. Lazima uchumi wetu ukiwa mzuri, hapo ndipo kila mtu atakuwa na furaha, si ndio ndugu zanguni? Lakini jambo jingine ambalo ningetamani kulisema, nimesema sehemu zingine, lakini hapa pia, pesa Mheshimiwa Rais amezitoa nyingi sana sana, hatumdai kwenye upande wa fedha. Na mkitaka kuamini nayo yasema, naomba mbunge wa hapa mjini aje. Mheshimiwa Mbunge yuko wapi? Atuambie tu tangu Mama Samia ameingia madarakani kwenye jimbo lake kaletewa pesa kiasi gani, alafu baadaye mtasema kweli pesa zipo au hazipo. Karibu.
Nyamagana oye! Samia oye! Makonda oye! Mheshimiwa Katibu wa Itikadi na Uenezi wa chama chetu cha Mapinduzi, ndugu yangu Comrade Makonda, sisi wana Mwanza kwanza kupitia Nyamagana tunakukaribisha sana. Tumefurahi sana, mapokezi makubwa uliyoyaona nyumbani ni ishara tosha na shukurani kwa Mheshimiwa Rais kwa kukutambua na kukupa nafasi na kuamini ya kwamba wewe unaweza kuwa chachu ya kuipepeta na kuipeleka mbele itikadi ya uenezi wa Chama cha Mapinduzi kwa taifa hili, kwa sababu lina uhitaji huo mkubwa sana. Mheshimiwa Mwenezi, kwa kifupi sana, najua muda wako sio rafiki. Kwenye sekta ya elimu peke yake, tangu Rais Samia ameingia madarakani kwa miaka 2 mfululizo, elimu ya msingi na sekondari, Nyamagana tumepokea zaidi ya bilioni 15 kupitia fedha za Uviko, fedha za P4R, fedha za maendeleo kwa miradi ya elimu. Na kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Mwenezi, tumejenga madarasa yapatayo 302, haijawahi kutokea. Kwenye sekta ya afya, kwa miaka 2 peke yake ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tumepokea fedha za miradi ya maendeleo kwa maana ya tiba, kwa maana ya madawa, vifaa tiba na majengo zaidi ya shilingi bilioni 16. Tumejenga vituo vya afya viwili vikubwa, tumejenga hospitali yetu ya wilaya kuipeleka kwenye hadhi ya wilaya, lakini tumeendelea kuboresha kupatikana kwa madawa na mazingira mengine mengi. Mheshimiwa Mwenezi, kwenye sekta ya miundombinu ya barabara kwa miaka 2 peke yake tumejenga zaidi ya kilomita 10.2 tukiwa na shilingi bilioni 12.9 za barabara za lami, za mawe pamoja na kokoto. Na hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Mwenezi, umekwisha kusema tumepokea bilioni 22 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami kutoka Buhongwa kwenda Rwanima kwenda Kishiri kwenda Igoma kama ulivyosikia. Lakini Mheshimiwa Mwenezi, wakati Rais Samia anaingia madarakani, soko la mjini kati alipoachiwa na Daktari Magufuli, na umeunganisha vizuri sana Mheshimiwa Makonda, alikuwa Rais Magufuli ameshatekeleza miradi hii kwa asilimia 5.3 peke yake. Leo tunapozungumza soko la mjini kati Daktari Samia Suluhu Hassan liko zaidi ya asilimia 89, linaelekea mwishoni. Hii tafsiri yake tumeshapokea zaidi ya bilioni 17 zikiwa zimepelea bilioni 4 peke yake ili kukamilisha soko hili. Lakini stendi ya Nyegezi, Mheshimiwa Mwenezi, tulikuwa tumepata bilioni 2.7 peke yake. Leo imekamilika asilimia 100. Daktari Samia Suluhu peke yake ameshalipa zaidi ya bilioni 14 milioni 900, Mheshimiwa Mwenezi. Kwa kufanya hivyo, ni ukweli usiopingika. Ukienda Butimba kwenye chanzo cha maji ambacho kiko zaidi ya asilimia 99.9, Mheshimiwa, zaidi ya bilioni 69 Zimejenga chanzo hiki na bilioni 17 imelaza bomba kutoka Butimba kwenda Sawa, kutoka Sawa kwenda Igoma, na tenki la kupokelea maji vimeshakamilika. Mheshimiwa Mwenezi, kwa muda niseme hayo kwa uchache, lakini hakika unathibitisha kazi kubwa ambayo anaifanya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, na Mungu aendelee kumtunza. Hakika tunamtegemea na tunamwaminia sana. Nakushukuru sana, karibu sana Mwanza, na tunakutakia kila la heri kwa kazi kubwa unaoifanya. Mungu akubariki sana. Asante sana Mwenezi.
CCM oye! Mama hela ameleta hajaleta? Mwenyekiti wetu wa chama taifa kaleta hela hajaleta? Kuna kitu tunamdai? Inawezekana labda Mabula mkasema nimempendelea kwa sababu ni mbunge wangu. Hebu ngoja nimuite dada yangu Angeline Mabula naye aseme kama kwake hajapata pesa au amepata. Mimi nataka kauli yangu ithibitike kwamba mama pesa za nini?
Nini? Kuja mpaka lizima. Yule ngeli siko bado nini nachelewesha.
CCM oye!
Nini nimleta kwa mwanzo.
Mama Samia oye! Mwenezi wetu safi. Ndugu kiongozi Paul Makonda, katibu wetu wa itikadi, siasa na uenezi pamoja na mafunzo, kwanza nikushukuru kwa fursa ambayo umenipa kuja kuthibitisha kila ambacho Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewatendea Wanailemela. Pesa ambazo tumepokea toka ameingia mpaka hivi leo tunapoongelea mwezi wa 11 ni bilioni 68. Mama Samia oye! Katika mgawanyo ufuatao, pesa za Uviko madarasa 210 tulipokea bilioni 1 milioni 940. Pesa za busi tumepokea bilioni 1 milioni 574. Lakini na pesa za sekondari SEQUIP tumepokea zaidi ya bilioni 9. Lakini wakati anaingia stendi ya Nyamhongolo ilikuwa na asilimia 43 katika ujenzi, na pesa iliyokuwa imelipwa ilikuwa ni bilioni 8 peke yake. Lakini sasa hivi stendi ile imekamilika kwa asilimia 100 na zaidi ya bilioni 24 zimelala pale. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Lakini tumepata barabara kilomita 12.8 na hapo tumepokea bilioni 23 ambazo zinakwenda kujenga barabara ya kutoka Buswelu kupita Nyamadoke mpaka stendi ile ya kimataifa pale Nyamhongolo kwa kilomita 9.5, na tunakwenda kujenga barabara ya lami kutoka Buswelu kwenda Busenga mpaka Coca-Cola kilomita 3.5. Kama haitoshi, soko la Kirumba pale limekwisha vunjwa mpaka sasa, limetengewa shilingi bilioni 12, na wakati wowote baada ya kusaini mkataba wa barabara kama alivyosema Mabula, mkataba unaofuata ni kwa ajili ya ujenzi wa soko. Mheshimiwa Katibu wa Siasa na Itikadi katika Chama chetu cha Mapinduzi, kama haitoshi, hatukuwa na hospitali ya wilaya. Sasa hivi hospitali imekamilika na vifaa tiba vinaingia, na juzi kama wilaya wamepokea bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kwenda kukamilisha kuweka vifaa tiba katika zahanati tatu mpya zilizojengwa ambazo bado zinaendelea kupokea vifaa. Lakini tumepata shule mpya mbili zikiwa na madarasa 14 kila moja, miundombinu ya utawala na kila kitu kinachotakiwa pale. Shule ya Busenga na shule ya Kahama ni shule mpya kabisa za kisasa ambazo hatukuwa nazo. Mheshimiwa, tukianza kuyataja ya Mheshimiwa Mama Samia ni mengi, nimetaja kwa uchache, lakini nikushukuru kwa changamoto ya maji ambayo umeisema, na mimi napenda nimpongeze na kumsifia mkurugenzi wa maji MWAUWASA kwa sasa. Amekuja na mbinu mpya, pamoja na chanzo kipya hakijakamilika, amekuja na mradi wa matokeo ya haraka katika maeneo ambayo yana shida ya maji. Anachofanya ni kupeleka matanki ya lita za ujazo karibu 5,000 na mengine 3,000 ili wale wananchi waanze kupata maji kwa karibu, wakati miundombinu bado inaendelea. Miundombinu ile ya matenki yote imekamilika. Tunachosubiri ni chanzo kikamilike ili usambazaji wa maji uweze kuendelea. Kwa hiyo kwa maana ya maji, Changamoto inaanza kupungua tukisubiri mradi mkubwa. Tunashukuru sana. Kwa swala la barabara pia nakushukuru ulilozungumzia la airport kwenda Nyanguge ambalo ni jirani na mwenzangu Kiswaga. Ni kilomita 46. Lakini mpaka sasa hivi mkandarasi amekwisha patikana kwa ajili ya kilomita 10. Ombi langu kama ulivyoliweka, kutoka hapa kwenda Serengeti ni kilomita zisizozidi 150. Watalii wakishuka hapa wakagawanyika Burigi, wakaenda Rubondo, wakaenda Sanane, wanakwenda Serengeti na wataenda kwa muda mfupi ukilinganisha na kilomita 380 kutoka Kilimanjaro kuja Serengeti. Kwa hiyo barabara hiyo nakushukuru sana kwa kuizungumzia, kwa sababu tayari wameanza kilomita 10, basi niombe wamalizie 36 zilizobaki ili walau